Hata hiyo miaka 3 mi sijui kama kuna mambo kama hiyo ilikuwa inaendelea. Hapana. Juu unajua mi naye sio mtu ati nashinda nikienda kwa watoto wangu. Hapana. Juu mimi niko gizani, sina mwangaza wowote within that 48 hours. Juu ndugu tutalete, dada nitalete, lakini ule bwana hatakubali huyo mtoto.
Hawezi kubali.
Ah, babe, wacha tuelewane. Unanicheatingi.
Mimi sikucheat.
Unanicheatingi. Unajua babe, wacha nikwambie hii story unaiona ni ndogo, inaweza kuwa mbaya zaidi. Ongo. Hey, babe, wacha nikwambie. Kichwa changu inaenda kiruka. Niambie ukweli.
Babe, si hiyo simu si.
Hata mkutumia condom.
Hizo message, hizo si message.
Ah ah, hata mtumiangi CD. If you don't bring your uncle with your mother.
Sasa hii story unataka Ah, babe, usitupe hiyo.
If you don't bring. Ah ah, ndio hiyo nimetupa. Okota ukitaka. Usijaribu, usijaribu, usijaribu. Tena usiniite babe.
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Tunazidi kumalizia hii mambo ama tunazidi kuliwasha venye liko. So hizi mambo yamelipuka. Na mambo yamelipuka hapa, yamelipuka mambo mengi sana. Tuko na mama hapa. Sister yake ameweza pia kujipata kwa hii mix. Na mama amesema ako na yeye pia mambo anataka kuongea. Sababu mambo hajakuwa ikienda vizuri, si ndio mama? Na si vizuri tukuweke pia mambo kwa mambo tukitaka hivyo, cause the husband amekataa na amesema we uongee venye unataka, mimi unipee the last word.
Mimi sasa
From kulingana na Kenya wewe umesikia.
Ni tutafute huyu sister yangu akuje hapa aseme kwa nini amefanyia mtoto wangu hivyo. Juu hii ni wivu. Juu mtoto wangu amekaa vizuri na ameolewa. Hii ni kitu inaniuma sana.
Mama, nikuulize, unajua kuna vitu zingine tunaangalianga from where they come from or from the background. Wewe na huyu sister mlikuwa mkikaaje?
Hatujai kaa vibaya, lakini akiniona na kakitu kazuri, unaona roho yake ni kama haijapenda.
ni kama haitaki,
Lakini mi sijai shindania juu nilikuwa nafikiri hiyo ndio roho yake. Unajua mkiwa sisters huwa hamchukiani. Huyu ako na roho yake iko hivi, huyu mwingine ako hivi, lakini huyu amenishangaza.
So kulingana na zile text tumepata kwa simu, amekuwa akiongea akisema eti wanataka watumie hizo message kutoa pesa kwa brother yako.
Hebu imagine.
Umenipata?
Hebu imagine uniambie hiyo ni wivu ya aina gani?
Na ni mubaya aje? So anataka aharibie mtoto wako at the same time Amalize brother yake.
Wewe unaweza fanya hivyo ndugu yako? Eh? Amalize brother yake. Imagine.
Huyu ni auntie ako pia ako na watoto.
Ama ni madawa. Unajua vitu zingine zinashangaza. Juu mtoto wangu anaweza kubali aje anko yake? Unajua kuna vitu zingine zinashangaza. Ha?
So mama, huyu jamaa amesema amewapea 48 minutes.
Hebu imagine.
Since tuanze hii mambo. Wewe unataka aje?
Mimi nitaruka.
Okay. Mimi nataka uniambie. Huyu msichana ameenda ndio ule. Msichana amekasirika ameenda.
Ameenda. Eh.
Wewe mama unataka aje? Labda watu wakusaidia hapa. What do you want? Just request.
Mimi venye nataka huyu brother yangu aitwe na sister yangu aitwe pia. Ndio tujue ukweli. Unaona? Simu ndio hizi ni shahidi. Wakuje watuambie hizo maneno kama ni za ukweli, tuchunguze tujue kama huyu mtoto anasemekana ni wa brother yangu, tuchunguze tujue kama ni ukweli, juu huwezi jua chenye kinakula kingine, juu hata mimi nimechanganyikiwa. So ningeomba tu hata wewe mwenyewe unaweza nisaidia uniambie tutafanya aje, juu mimi nimechanganyikiwa.
So ukiletewa mtoto utachukua?
Hai.
Swali tu. Ukiletewa mtoto utachukua mama?
Huyu mtoto mimi nataka akiletwa, si ataletwa? Si ndugu yangu naye atakuwa hapo, atabeba mali yake. Juu mimi
Na akikosa kukuja, tuseme saa hii ndugu yako akose kukuja na huyu hataki kuleta mtoto.
Afadhali sasa tumchukulie sheria sasa.
Mchukulie nani?
Si brother yangu aendewe, hata kama ataendewa na polisi, ijulikane venye
Unajua mama, kesi kama hizo polisi haiwezi ingilia. Unajua hivyo?
Tutafanya aje?
Polisi ingilia.
Wewe hebu nisaidie, ukweli utajulikana aje?
Hapa hakuna mahali polisi itaingilia. Na hata polisi ikiingilia, ni kama unataka ingilie ndio inaweza ingilia wamshike. So who will raise the kid? Do you think bibi yangu atakubali kulea huyo mtoto?
Hata sijui. Hata sielewi.
Do you think?
Sielewi. Juu tupende tusipende, huyu bwana ya huyu msichana wangu hatakubali yule mtoto. Already hatamkubali.
Lakini huyu kijana mmeipitana na yeye, huyu kijana.
Tuseme sifa za huyu kijana ni zipi?
Yupi huyo?
Huyu mmoja huyu. Huyu kijana mkwe wako, sifa zake kwako ni zipi, mama?
Ni mtu mzuri sana. Mtu ako na heshima. Kwanza heshima sana, hata si pesa. Juu siwezi mpendea pesa, niseme pesa ndio zimefanya akuwe mzuri. Hapana, juu ni mtu wa heshima sana. Mimi kwangu ananiheshimu. Na kutoka aoe msichana wangu, msichana wangu hajawahi kuja akaniambia amefanyiwa hivi na bwana yake. Hapana. Sijawahi sikia vita kwa hiyo nyumba. Mi vita nimeisikia venye
Umeitwa.
Nimeitwa. Hata hiyo miaka 3 mi sijui kama kuna mambo kama hiyo ilikuwa inaendelea. Hapana. Juu unajua mi naye sio mtu ati nashinda nikienda kwa watoto wangu. Hapana. Tukiongea mko sawa, eh. Mi nashukuru Mungu.
So mzee akijua hii mambo ataichukulia namna gani?
Mimi hata sijui.
So unaogopa labda mama akijua blame itarudi kwako, sio?
Juu ujue kawaida. Itarudi kwangu. Juu ataanza kusema mimi ndio nimetolerate hiyo.
Then the worst thing, mtu mwenye amesimamia hii mambo ni sister yako.
Hebu imagine itafuatana, ni mambo yenye itavutika, itavutana kama kamba ya kuni, hata sielewi. Sielewi. Sielewi, nashindwa hata. Wewe unaonaje? Naweza saidika aje?
So mambo labda kitu yenye iko before usaidike, mi nitakupea dakika tu labda ujieleze kwa kamera. Unaona mama, kuna ile kujieleza as a mother. Ujieleze tu, labda waambie watu venye kumekuwa na labda we haujakuwa na labda you blame your sister. Naweza tu kupea dakika 2 ujieleze kwa watu wenye labda watakuelewa vibaya, mama.
Mpaka nashindwa nieleze aje mpaka watu wale wengine ama wanisaidie. Mimi ile kitu ningeona, ningeomba mpaka watazamaji wanisaidie. Juu mimi niko gizani, sina mwangaza wowote within that 48 hours. Juu ndugu tutalete, dada nitalete, lakini ule bwana hatakubali huyo mtoto.
Hawezi kubali.
Ningeomba watazamaji pia wanisaidie na comment, wanipee advice vyenye nitafanya. Juu huyu mtoto alizaliwa ndio, tutamtupa? Hiyo ndio swali yangu.
Na mkimtupa Tutamtupa aje na inakuwa aje?
Tutamtupa wapi? Sasa
Na wewe umeona the guy amekuwa strict sana.
Kabisa, hataki hata kusikia. Ameniambia 48 hours na hata zimepungua.
Nasema mama, ikijulikana huyu mtoto hafu kuingia kwa familia yenu. Hafu kuingia.
Sasa na mtoto hutoa, huwezi ua. Unaweza ua kiumbe cha Mungu?
Ndio nimeuliza saa hii.
Huwezi ua, huwezi tupa. Mtoto akikataliwa, mi nitalea tu, tafanya aje? Tamlea.
Familia itakubali? Ndio mimi nauliza. Ndio wewe utakubali.
Sijui sasa. Hapo sasa ndio
Wewe, mama amesema vizuri, mama akuja hapa. Akuja hapa. Mama, kukubali si shida. Ndio wewe utakubali kulea. Mimi naongea about the family. The family you are staying in.
Sijui sasa. Sijui sasa.
Will the family itakubali wewe ulete huyo mtoto kwa familia?
Kwanza ule mbaya zaidi ni bwana yangu.
Umchukue? Hivyo ndo nasema.
Juu naona mimi akiniambia mimi na huyo mtoto twende. Hiyo ndio ile kitu naona.
So hata inaweza haribu ndoa yako sasa.
Itaharibu ya mtoto wangu na iharibu yangu pia. Juu sasa hata nashindwa nitafanya aje. Na bibi ya anko ya bibi ya brother yangu sijui kama atakubali pia kuchukua nani huyu mtoto.
Hawezi. Hiyo naye she will not.
Juu ujue ule bibi ni kukuja pia, yeye amekuja, ameolewa huko.
Na wewe huwezi jua hata labda yeye akijua itaharibu pia familia.
Itaharibu pia hiyo ndoa.
Juu hakuna venye yeye pia atakubali.
Hizi sasa ni ndoa ngapi?
Tatu.
Zimetingishwa. Zimetingishwa na mtu mmoja.
We?
Sasa mimi sijui tufanye aje. Sijui. Sijui tufanye aje.
Mama, mimi nashindwa venye ndakuelezea. Unajua kitu mimi naweza kusaidia, mama. Kuna ile kwa nasemanga, kuna ile kujieleza. Mimi nataka kujua, simama hapa. Simama hapa mama, kwenye niko hapa. Najua jua inakusumbua but simama hapa. Nitakupea dakika tu moja. Uelezee watu wa familia labda kitu kime happen kwa kamera ndo wasikublame. Waambie tu mimi iko hivi na hivi na msinichaji hivi na hivi. Cause usipopende usipende kitu inafika kwa familia.
Ni lazima ifike.
Hata ishaanza.
Zoom sasa akileta mtoto na uwezi mconvince, ashakataa. Angekuwa kukuelewa angekuelewa mkiwa hapa.
Watajua within 48 hours.
Ashakataa. Hours watajua. So mama, jieleze. Wewe ndio umeitwa ukiwa wa kwanza because you was the suspect. Msichana alikumention na akasema wewe ndio umekuanga hapa akileta hizo vitu zimekuwa zinakuja kwako, zingine zinatoka kwako zinaenda kwa bwanake.
Mimi hata sijui.
Jitetee tu venye wewe unajua, nimekupea dakika 2 ujitetee. Tena tukimaliza pale, mimi nitakuruhusu wewe uende, nitakupea namba yangu, hata I think sijui uko nayo. Nitakupea namba yangu, kama kutakuwa na anything wewe utanipigia, si ni kweli mama? Ndio pia mimi nitasema labda mama yeye pia hii mambo aliingizwa, because I'm the one having that evidence, so sitaficha sitakataa kusimama na wewe. And before labda mama atuelezee kitu ndio you are watching this video, nitawapea kitu kimoja. Tunauzanga dawa, dawa ni za kienyeji. Let me take a humble time kuwaelezea. Tunauza dawa za kienyeji. Hizi dawa, wakati ambapo tunauza hizi dawa, tunauza kwa watu wako na hizi shida ngapi? Shida tatu ama shida si shida tatu, shida nne. Shida ya kwanza tunatibu UTI, STI, hizi magonjwa za kujikuna kuna huku jini tunatibu as wana Kito Smart KE TV. Tunakuletea dawa za kienyeji, unakunywa hizo dawa unatibu magonjwa zinamaliza. Kama unawashwa, unajikuna, umefura huku chini, uko na uvimbe, tunamaliza. The other thing tunatibu kwa wale watu wanakunywa pombe. Kama mpendo wako mmoja anakunywa pombe na unataka aache kunywa pombe, tunampea dawa, tuna deliver countrywide, even worldwide. Watu wa nje pia tumedeliver Tanzania, kuna zilienda US, tumedeliver Ethiopia, nimedeliver different countries. So please, if you want this medicine, call the number that is on the screen here at Kito Smart KE TV. Tunauza hizo dawa kwa njia iliyo sahihi. So please, kama hujachukua yako na uko na shida na uko na mtu anakunywa pombe, nyagua sasa hii ofa saa hizi. Piga namba iko hapa chini ya screen at Kito Smart KE TV, utapata dawa zako zitakufikia penye uko. Asante mama. Ongea mambo yako tukimalizia sasa. Asante. Karibu mama. Jieleze ukimalizia basi mimi nikuje tumalizie tukiwa.
Mi venye ningependa kuambia nyinyi watazamaji, hii ni mambo imenikuta.
Hata elezea familia, wachana watazamaji.
Hii ni mambo imenikuta. Na hope mpaka familia yangu inaona, wanajua venye kunaendelea, watajua ona, wataiona hapo venye kumeendelea. Hii mambo yote ni mambo imenikuta. Sasa hata nashindwa nieleze aje. Ile kitu naomba ni advice kutoka kwenu, juu sina otherwise na sina kitu naweza fanya ama niongeze, juu ikisha happen isha happen. Hope mtanisaidia.
Hivyo mama venye umesema. Wacha nirudi hapo. So my people, iko hivi, kuna nimepata complaint juzi, ilikuwa jana usiku ama juzi, nilipigiwa simu nikaambiwa kuna watu wananunua dawa kwa jina yangu. Kuna mtu anauza dawa kwa jina yangu. Sijui mtu anachukua video yangu, sijui anaweka nini yake wapi pale, anaweka wapi pale, anauza dawa kwa jina yangu. So please, before ununue hiyo dawa, please piga simu uongee na mimi. Kuna mtu amefungua sijui channel ama amefungua TikTok, sasa nimepewa complaint tatu. Huyu mtu anaenda anachukua video yangu anaweka mahali anauza dawa, na wengine ndo wanawakula pesa. So you might complain, na wengine ndo wanachukua hiyo do. So please, before ununue hiyo dawa, make sure umepiga umeongea na mimi from Kito Smart KE TV. No one else kama si Kito Smart KE TV. Tumemalizana hapa na mama. Mama, labda kuna kitu yenye unataka kumalizia. Mama, usiishiwe nguvu, usiishiwe nguvu. Mama, umemalizana mambo yako. Usiishiwe nguvu. Sasa kitu yenye iko mam, mimi nitakurelease, labda wewe uende nyumbani. Umenisikia? Wewe uende, kama in case of anything utaniambia. Si ni ukweli? Wacha mimi niongee na huyu kijana na tuone itakuwaje. Si ndio?
Sawa.
Yeah. So mama, asanti, Mungu azidi kukubariki na kukubariki zaidi. Yeah. Na kama nga atakuja, msichana atarudi, lakini wamepewa 48 hours waweze kuletewa mtoto. So please, let's keep on touch, let's keep what we have to do, let's comment, let's share and let's subscribe, ndo labda tusiweze kuchanganya mambo, tuone iko namna gani. So if you are new here manze, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommend. Sina lingine, nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki na zaidi na zaidi. Tupatane next time. Bye bye.